Hatukukaa huku bure. Sisi si wanasiasa. Hii mikutano yote mlikuwa mnahudhuria mmejaa. Sisi tulikuwa tunapokea taarifa na tunaingia msituni kuanza kupambana, kuwadhibiti na kuwakamata. Kuna watu wanaodhani kwamba biashara hiyo ya ukahaba imeruhusiwa. Kutumia nyumba kwa ajili ya kuruhusu biashara ya ukahaba ni kosa, wanaita dangulo. Kuruhusu nyumba yako itumike kwa ajili ya watu wauze miili yao ni kosa. Mwenyekiti, watu wanaofanya hivyo wakataze. Lakini wanaojihusisha pia na ukahaba waache, kwa sababu huku watu wanakuja kwa ajili ya kuvua na shughuli nyingine za uzalishaji mali. Naomba niwaulize, ukahaba ni uzalishaji mali? Wanazalisha mali gani hapo? Yao makahaba ni 28. 28, mnashangaa? 28 hawana kazi, wao ni hiyo mnayoijua. Haya, 10 wanajihusisha na matukio mbalimbali ya kihalifu, tunawachunguza. Wawili wamekamatwa na bangi kete 157. Kete 157 za bangi. Lakini watuhumiwa wengine 7, hawa ni kati ya wengi tunaowatafuta wanaojihusisha na vitendo hivyo vya uhengaji ambavyo mimi nasema ni matukio ya wizi wa samaki. Tumewakamata na wanachunguzwa. Hakuna mtu ambaye hatakamatwa, kwa sababu kwanza kinara wao ambao tumeambiwa ndio kiongozi ana support matukio haya tayari yule pale. Narudia tena kusema hakuna mhalifu ambaye hatakamatwa. Wewe kama uko kwenye ile orodha, wala usihangaike kukimbia. Kama uko hapa, jisalimishe kwa jeshi la polisi ili uweze kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria. Watabaki askari kwa ajili ya kuwatafuta wahalifu na kuimarisha hali ya usalama visiwa vyote hivi vya wilaya Sengerema na visiwa vingine. Nichukue nafasi hii kuwatahadharisha wahalifu wanaodhani kwamba huku visiwani ni sehemu ya uficho, kwamba mtu anaweza akaja huku akajificha, anafanya uhalifu akiwa amejificha. Sio dhana sahihi. Jeshi la polisi linafika popote. Maeneo haya ya visiwa yabaki kama maeneo salama kwa ajili ya shughuli za uvuvi na shughuli nyingine za watu kujiletea maendeleo. Mwanza si sehemu salama kwa wahalifu kuendelea kufanya vituko vyao vya kihalifu. Sisi kila mhalifu atashughulikiwa kadri sheria inavyotaka tufanye.